Yesu apewe sifa. Kwa majina ninaitwa Isaya Adam Saganda. Ni mmoja wa watu wa media kutoka katika kanisa la ICC Hispania. Siku ya leo ningependa tuzungumze kitu kimoja. Niko hapa kwenye mazingira haya. Kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba katika pitapita zangu nimekutana na baba yetu Askofu Bishop Mark Msambai, na nikataka kujua vitu kadhaa kutoka kwake. Kwa nini yuko katika hali hii? Mazingira haya niliyopo ni mazingira ya kanisa, na nimemkuta baba yangu au mchungaji wangu, askofu wangu akifanya usafi, akilima. Yaani pamoja na kuitwa ni askofu bado analima, anapalilia na anafanya usafi wa kanisa. Hebu nataka ni kupeleke moja kwa moja twende tumuone. Hebu naomba unifate twende tumuone ili kusudi tuzungumze naye mawili matatu ili atueleze nini sababu na kuna siri gani katika hilo. Na huyu ndiye baba yangu yuko hapa. Hello Pastor. Bwana asifiwe baba. Barikiwe mchungaji.
Yes.
Ningependa kuongea na wewe mawili matatu siku ya leo, kama utakuwa una nafasi, labda usogee karibu hapa tuzungumze mawili matatu. Najua naweza nikakuachisha kazi kidogo kwa dakika chache.
Mm.
Mpenzi mtazamaji, huyu anaitwa Bishop Mark Msambai na niko hapa kwa ajili ya kutaka kujua mambo mawili matatu. Kwanza ukiangalia jina askofu ni jina kubwa ambalo kiasi kwamba kwa mtu kama huyo isingempendeza kukaa kwenye hali kama hii. Lakini hebu nimpe nafasi ajitambulishe yeye kama yeye, alafu baada ya hapo tutaendelea kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana baba.
Ya, kwa majina ni kama mlivyosikia, mimi ni Bishop Mark Msambai Maguri wa kanisa la ICC Faith Gospel Church in Kenya, na pia mimi ni mwangalizi wa makanisa yetu kama missionary advisor katika Afrika Mashariki na ya Kati pia. Kwa hiyo ndio maana niko hapa hivi.
Amina, ubarikiwe baba. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ninatamani kujua zaidi kutoka kwako. Wewe ni askofu na ni mtu mkubwa sana. Kwa nini unafanya usafi kanisani? Kwa nini unalima mazingira kama haya? Na ihali wewe ni askofu, na kwa nini ufanye shughuli ambazo kijana kama mimi ninaweza nikazifanya, na wapo vijana wengi kanisani ambao wanaweza wakafanya usafi kwa ajili ya kanisa? Nini kinachosababisha mpaka unakuwa katika hiyo hali?
Ya kufuatana na maandiko na pia nimemwona Yesu akifundisha mambo mengi, nilimwanzia mahali aliponawisha wanafunzi wake miguu. Alisema ya kwamba sisi ni watumishi, we are a servant of God. Sasa mtumishi ni mfanyakazi wa watu fulani. Kwa hiyo kupitia hilo andiko nimejaribu kuangalia mimi kwanza ni a servant wa familia yangu, ninawatafutia mahitaji nini nawapelekea wakiwa wamekaa. Kwa hiyo mimi ambaye ni mkubwa ndio nawatumikia, na pia hivyo hivyo nikaileta kanisani. Nikaona ya kwamba mimi ni a servant of God, nina maana niwatumikie hao watoto, ni watoto. Kanisa ni watoto, mimi ni mzazi. Kwa hiyo ni vizuri kazi ambayo nataka waifanye, ninaianzisha na wanaiona na ninawaelekeza vile inafanywa, kesho nao watafanya vile ninavyofanya. Kwa hiyo ninapenda kufanya usafi. Kuna staili ambayo napenda labda mazingira yakae, huwa naona saa wakati niko mwenyewe nafanya vile nataka, na kama vijana wakiwa na siku ya usafi pia watafanya. Kwa hiyo ndio maana nimeona hapa hivi nijishughulishe hivi, hizi kwa lugha ingine inaitwa nduma ama viazi vikuu. Nimeona hapa hivi ni mahali pa mtaro, mtaro wa maji, na nikaona nikilima nipande hivi viazi vikuu vinaweza vikanisaidia kwa sababu ya chakula, na pia itakuwa kama maua katika eneo la kanisa, inakuwa kama maua. Kwa hiyo itanisaidia kwa chakula. Nikaona ni vema nilime, ningelileta kibarua asingelilima vile nataka. Na nikaona pia jambo la pili, ninapolima ninatoka jasho. Ninapotoka jasho vile, ile jasho linafanya mwili wangu viungo vinakuwa na nguvu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, na pia unapojishusha ndipo unakuzwa. Nina uwezo wa kuambia kanisa hata saa hii nipige simu fulani fulani, kuja hapo kuja hapo, watakimbia waje. Lakini hapana, wana kazi zao hapa, ni eneo dogo, na mimi nifanye na wao waje waone ya kwamba kuna mfano wa askofu wetu anafanya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inanifanya Nifanye hivi. Sio uwezo wa kuita watu nimekosa, nimependa na napenda zaidi.
Amina baba. Na ninataka nitambue kitu kimoja pia, na kwa nini unapenda kuishi maisha haya ya kushuka na kunyenyekea? Labda unaweza ukazungumza kitu ukatufundisha vijana, kwa nini mtu kama wewe askofu wa Afrika Mashariki ni mtu mkubwa. Hebu unaweza ukaongea chochote kwa ajili ya vijana wanaokusikiliza, hususan vijana walioko kanisani na hata vijana ambao wako mtaani. Kwa mfano saizi tuko na Gen Z, unawaambia nini juu ya hili kushuka kwako na kunyenyekea kwako?
Huduma kwanza ni kutoka chini kwenda juu. Na pia sisi tunatakana tuwafikie watu wa kiwango cha chini kuwafikisha juu. Sidhani kama nitakuja kuwa na Prado nije nayo mahali ambapo vijana wavuta bangi na wanayofanya ukora niingie pale wakasimama wakanisikiliza. Ni vigumu sana. Lakini nikienda kama raia watanisikiliza wakifikiri labda naenda kuwajoin katika ile kazi wanayoifanya. Sasa ninakuwa marafiki na wao. Sasa ninapata ya nafasi ya mtu kumwambia neno moja moja na mtu anaguswa mpaka ninavua watu wawili watatu. Kwa hiyo kushuka chini ni kukaa katika hali ya mazingira ya yule mtu ambaye unataka naye amjue Mungu. Kwa hiyo ni kama mojawapo ya uinjilisti ama CID. CID hauwezi ukaenda mahali kupeleleza kitu umevaa uniform na manyota zako. Lazima utavaa kiwango cha chini, ulingane na wale watu viwango vya chini, ndio alikusikilize na lile neno lipate kumuingia, kesho atabadilika. Kwa hiyo pia jambo la pili, kanisa ni hospitali. Hospitali inaenda na wagonjwa. Kwa hiyo lazima tuwapate wale wagonjwa, tuwalete hospitali, tuwatibu. Mtu ambaye hamjui Mungu au mtenda dhambi ni kama mgonjwa anayeugua dhambi. Sasa mpaka tumlete kanisani, ajifunze kuwa watu wanaishi bila kunywa pombe, labda anaishi bila kitu fulani. Sasa na akijifunza kesho ataacha, lakini hawezi kuacha akiwa kule.
Amina. Asante sana baba kwa sababu umetufundisha vitu vingi. Umeonyesha jinsi gani unyenyekevu unaweza kukuinua kutoka chini kukupeleka juu. Na jambo la mwisho ambalo ningependa nizungumzie au ningependa nikuombe utueleze au utufahamishe kwa habari ya huduma ambazo unazifanya labda ukiwa hapa kanisani na sehemu zingine ambazo unakwenda, na mtu akitaka kukupata anakupataje? Na mtu akitaka labda azungumze na wewe, labda ako na shida, kuna jambo limemsibu, unapatikanaje ili kusudi mtu aweze kukufikia? Na unazungumza nini kwa habari ya jamii?
Mimi kwa wastani mara mingi napatikana kwenye maeneo ya kanisa kama sijawa na ziara za kwenda nje, huwa napenda kukua kwa maeneo ya kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu atanipata na tutashauriana. Na kama anataka muda maalum, anaweza akamake appointment, tujue ni siku fulani nitakuwepo, kwa hiyo nimtengee muda wa kuongea naye kama muda mrefu. Kwa hiyo ningependa kuambia pia hata Gen Z. Gen Z unajua wanaandamana kwa sababu kazi zimekosa. Hawazioni, sio eti kazi zimekosa, hawazioni. Kwa mfano hata hizi hapa ambazo wanapanda hapa hivi zikikua, hapa naweza nikatoa pesa nyingi sana, nikaanzia hata machinga, nikaanzia kazi nyingine. Sasa kushuka sio eti kutokuwa na elimu. Mimi nimefanya certificate theolojia mwaka mmoja, nimefanya tena international counseling, Christian International Counseling mwaka mmoja, nimefanya theolojia tena international hiyo nimefanya miaka miwili, Bible tofauti, na nikafanya tena miaka 4. Baada ya kufanya miaka 4 nimefanya diploma. Nimemaliza diploma, nimekaa, nimefanya practical, nimeingia master. Nafikiri nimefanya master sasa hivi, nimefanya master mambo ya Bible study na community development. Kwa hiyo ina maana na nina ujuzi kabla sijaingia uchungaji nilikuwa nafanya mambo ya construction, mambo ya naturalist nimefanya, mambo ya agroforestry nimejifunza katika Baraka College hapa Kenya. Nimeenda Bukura mambo ya storage, nimejifunza Bukura mambo ya storage na certificate. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo nimeyafanya. Nimefanya Masai Mara, Kichwa Tembo, Siana Spring, nimefanya na tourism. Sio eti ni elimu ya kunipa kazi ilikosa, hapana. Ni wito ambao umeniweka mahali hapa. Kwa hiyo natumia hivyo viegezo ambavyo ninavyo kufikisha kazi ya Mungu ndani ya akili ya mtu. Kwa hiyo we have to set the mind. Mind ikiwa corrupt lazima iwe set up. Sasa ukiset mind ya vijana iwe settle, atafanya kitu chochote na baada ya wewe kushuka lakini.
Amina. Basi mpenzi mtazamaji, Huyu alikuwa ni baba yetu Askofu Michael Msambai. Nimepata muda mfupi wa kuzungumza naye, kwa kweli nimejisikia faraja. Ni mchungaji ambaye anajishusha, ni mchungaji ambaye amekuwa ni akitembea na vijana wake kuwaelekeza kwamba hiki fanya hivi, fanya hivi. Kwa kweli tumemwona Mungu kupitia mchungaji huyu, tumemwona Mungu kupitia Askofu Msambai. Basi nichukue fursa hii kukuaga. Huu ndio wakati wangu wa mwisho kuzungumza na baba, na nikutakie kila la heri na karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye chaneli zetu. Ukiingia Facebook andika ICC Faith Gospel Church, lakini pia YouTube na kwenye tunapatikana kwa majina hayo. Asante sana na karibu sana. Mungu akubariki.